Kocha wa klabu ya Manchester United Ruben Amorim ameweza kuweka wazi hadharani kuwa kwa sasa ana kikosi bora pamoja na timu bora zaidi ya ile ambayo aliweza kuwa nayo kipindi ambacho alikuwa amekuja katika klabu hiyo ya Manchester United kwa maana ya msimu 2024 2025. Na moja ya kitu ambacho amekuwa kikizungumza Ruben Amorim ni kwamba anaona kuna maendeleo makubwa sana ya kiuchezaji pamoja na uelewekaji wa mbinu zake kiwanjani pindi ambapo wachezaji amekuwa akiwafundisha kwenye kiwanja cha mazoezi na kuweza kufanya mambo hayo katika kiwanja cha mechi husika. Kwa hiyo kwa upande wake anaona maendeleo hayo ni makubwa sana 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 kiasi cha kuweza kuweka wazi suala hilo. Lakini mpaka sasa hivi mashabiki wengi wamekuwa ni kama vile hawavutiwi na kile ambacho kimekuwa kikitokea kwa Manchester United, licha ya kuwa mchezo wake wa mwisho dhidi ya Chelsea aliweza kupata matokeo mazuri ya kuweza kushinda kwa mabao 2-0, lakini bado mashabiki wengi wamekuwa ni kama vile hawana imani na Manchester United na wamekuwa wakilalamika juu ya ile hali mbaya ambayo amekuwa akiipitia kwa siku za hivi karibuni. Lakini wengi wamekuwa wakizungumza kuona kwamba kocha huyu amekuwa hataki kubadilika wala kuja na mifumo tofauti tofauti, na wengine hata waliweza kufikia mbali zaidi wakaweza kubainisha kuwa swala la yeye kung'ang'ania mfumo wa back three hata kwenye mchezo dhidi ya Chelsea haikuwa vizuri, kwa sababu wao waliona kwamba endapo kama angeamua kubaki na mabeki wawili wakati alafu akaongeza mchezaji mmoja kiungo katika eneo la katikati, basi ingemsaidia kuwa na namba kubwa ya wachezaji katika eneo la mpinzani pamoja na katika eneo lake. Hivi ikawa ni vizuri zaidi Chelsea wanapopata mpira kwa yeye kuweza kuupata kwa haraka, lakini akaweza kushambulia na namba kubwa. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimuona kwamba amekuwa aking'ang'ania mfumo ambao haumpi matokeo vile ambavyo inatakiwa, lakini ndo kwanza mwanzo wa msimu hivi sasa. Kwa hiyo yapo mengi huenda atakuja kutokea hapo katikati kulingana na kile ambacho yeye anakiamini na kile ambacho anakifanya. Nadhani ni vizuri zaidi kama mwalimu atakuja kulaumiwa mwisho wa msimu pale ambapo matokeo yatakuwa mabaya au pindi ambapo ataweza kupata mfululizo wa matokeo ambayo yatakuwa sio mazuri kwa upande wake kwa mechi zijazo. Lakini kwa sasa hivi bado hayuko kwenye sehemu mbaya sana, licha ya kuwa hayupo pia kwenye sehemu nzuri moja kwa moja, ila kwa sababu timu iliweza kukubaliana kwamba aijenge, basi hakuna budi kuaminiwa pamoja na kuachiwa kazi yake ifanye kwa usahihi, na pale ambapo itaonekana ameshindwa, basi itakuwa ndio sawa sasa kusema kwamba mwalimu anaweza kuondolewa, kwa sababu kama utaondoa mwalimu, basi utaondoa walimu wangapi na unaamini ni nani atakuja kukupa mafanikio? Kwa sababu hata kabla ya mwalimu ajaje, wengi walipita wakubwa, lakini hawakuweza kupata hayo mafanikio ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakiyalilia. Kwa hiyo ni bora kutulia na mmoja ili kuona kwamba mafanikio yanafikiwaje na project inaweza kufanyika kwa namna gani.